Mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mnyama Simba Singida Black Stars umetamatika na mnyama anaondoka na alama tatu. Moja ya mechi ngumu kweli kweli. Tumekuja kupata ubukuzi wa Hamisi Kabwe. Kwema ndugu yangu Kabwe?
Kwema ndugu yangu.
Uko vizuri kaka?
Ngwale. Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin kwa kweli.
Tumeshuhudia moja ya mechi bora kweli kweli, moja ya mechi ngumu kweli kweli. Tunataka kujua tathmini yako. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Always mechi ya Singida na Simba inakuwa ni mechi ngumu. Mechi bora, mechi ambayo inatupa moments nyingi sana kwa sababu Singida huwa wanajitoa sana kwenye mechi hii. Of course sijui kwa nini lakini huwa nawekaga muda wangu kwa ajili ya kuicheki mechi kwa utuo kwa sababu ni mechi chache za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinaweza zikatoa ubora wa namna hii, ushindani, tuseme ushindani wa namna hii, simuelewa vizuri, kwa sababu Singida ukiacha makando kando yao na mambo mengi ni miongoni mwa timu chache ambazo zinasajili wachezaji wengi wazuri, wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuichallenge klabu yoyote ile wanaokutana nayo kwenye ligi yetu. Simuelewa vizuri. Ndio maana mimi huwa nasikitika sana nikiona sometimes wanakuwa serious, sometimes wanakuwa hawapo serious. Kwa mfano kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, performance walioionyesha leo dhidi ya Simba Sports Club ndio aina ya performance ambayo walikuwa wanaionyesha kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Na kama wangekuwa wanaonyesha performance hii kwenye mechi nyingi zaidi za Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza kwenye engo nyingine kabisa tofauti. So sijui malengo yao ni yapi, wanataka nini, lakini mara nyingi naonaga malengo yao ni kuishia top 4. Kama sio top 4 basi ni kuhakikisha wanatoa game nzuri sana kwa Simba Sports Club. Yaani mara nyingi mimi nafikiri ipo hivyo, sijui bila vizuri. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sahihi. Lakini kwa mchezo leo ulivyokuwa, mchezo ulikuwa tuseme umegawanyika vipindi. Umeona? Kuanzia kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo kabisa Simba alianza kuwa kasi sana. Wakapata goli ambalo kiuhalisia ulikuwa ni uzembe wa backline ya Singida Black Stars. Baada ya kupigwa cross akaicheza, nakumbuka Metacha Mnata, ikapigwa kichwa, Anse Teura kirahisi akagusa mpira ukazama ndani. Yale yalikuwa ni makosa ya backline. Lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilikuwa naona Singida waki gain momentum. Leo nilipenda chemistry kati ya Abdul Malik na mwenzake Abdul Malik pamoja na amecheza na Nandi na Kennedy Juma. Wamecheza vizuri sana leo hii. Walimnyima nafasi ya kupumua Enos Loemba ambaye alicheza kama force number 9. As a force number 9 bado alikuwa hatoi ubora mkubwa sana Enos Loemba na kuuliza maswali magumu kiukweli Abdul Malik Zakaria pamoja na Kennedy Juma ambaye kiuhalisia kwangu mimi nafikiri kwa kiasi kikubwa mwalimu alichelewa kufanya sabu ambayo inaweza ikawa productive zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Simba wanawakosa Suleiman Mwalimu, wanamkosa pia Jonathan Sowah ambaye kiuhalisia sijui mpaka hivi sasa wamefikia wapi kwenye swala la kuhusiana na nidhamu lile ambalo walikuwa wanamtuhumu, sijui wamefikia wapi. Lakini ukiniuliza mimi wanamhitaji sana kwa haraka sana Jonathan Sowah kwa sababu leo walikuwa na struggle kiukweli. Kuna muda unategemea Enos Loemba akae na mpira kwa ajili ya kuwasubiria wale mawinga wake kuweza kufungua au kufanya link up, bado inakuwa ngumu kwa sababu ana instincts hizo za kuwa kama kiungo. Kumradhi? Ana instincts za kuwa kama kiungo. Ni mzuri akicheza pembeni mwa kiungo mkabaji, ni mzuri akicheza nyuma ya mshambuliaji, uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, akili yake inafanya kazi kubwa sana, ile playmaking yake ni nzuri mno. So kuna muda anakuja chini huku lakini bado anashindwa kufanya link up. So kuna muda wale mabeki wa Singida Black Stars walikuwa wako huru mno, walikuwa wako huru kuanzia kile kipindi cha kwanza. Singida wakawa wanajaribu kupeleka moto kupitia upande ambao wanacheza Ante Kofi Siriri Pamoja na Lamine Jarju ambaye leo alikuwa ni mwiba mkali sana kwa Simba Sports Club. Kama Simba leo angepoteza mchezo, basi mtu pekee ambaye aliwapa wakati mgumu sana alikuwa ni Lamine Jarju. Upande wake ule alimsumbua sana Nickson Kibabage sana sana, kiasi ambacho kama angekuwa vizuri zaidi leo hii na washambuliaji wa Singida wangekuwa na utulivu, hasa Joseph Gede, kuna eneo Singida leo wangeweza kupata hata sare kwenye mchezo wa leo. So alikuwa superb sana kwenye mchezo wa leo. Lakini ukija kile kipindi cha kwanza, licha ya kubadilishana moments, kuna muda Singida Black Stars walikuwa wanashambulia hasa kupitia pembeni. Umeona, kuna muda walikuwa wanamzidia Shomari Kapombe, kuna muda walikuwa wanajaribu kupita kwa bwana mdogo Nickson Kibabage, lakini bado ilikuwa ni ngumu. Dakika za mwisho kabisa kuelekea kipindi cha kwanza, nafikiri makosa yalitokea upande ule ule tena ambao alikuwa anacheza Nickson Kibabage pamoja na Anicet Oura. Cross aloipiga Lamine Jarju huyu huyu ambayo ilimkuta Moss ambaye alimzunguka Shomari Kapombe. Kwa makosa ya Shomari Kapombe, Simba kirahisi wakaenda wakaruhusu goli ambalo kiuhalisia liliwapa wakati mgumu sana kwenye mchezo. Kipindi cha pili Simba walirudi, bado hawakuwa katika performance nzuri sana. Simba walikuwa slow sana kwenye kutengeneza mashambulizi, kuwafungua Singida Black Stars. Singida Black Stars kwenye transitions walikuwa bora sana, walikuwa wanauliza maswali magumu kweli kweli Simba. Kama wangekuwa na mpangilio mzuri wa kumalizia mashambulizi yao, sasa hizi tungekuwa tunazungumza swala lingine. Lakini pili, namna ambavyo walikuwa wanaenda kufanya pressing leo hii, Othman Najal, kocha wa tuseme ni manager wenyewe anamuita kama ilivyokuwa Simba kipigia kwa Dimitar Pantev, pamoja na kocha wake Nandi David Ouma, walikuwa wanajaribu kuikabia Simba juu. Kuna muda Yusuf Kagoma alifanya kosa ambalo lilipelekea kidogo Simba waruhusu goli na limepelekea kuleta mjadala kwamba ilikuwa ni penati ama haikuwa penati, kwa sababu mtu kama Nandi Khalid Aucho aliwahi kufika kwenye tukio lile na kutaka kuchukua mpira, lakini Yusuf Kagoma kaenda akafanya slide tackling, akabahati nzuri aliucheza mpira, hakumcheza mpinzani, sio vizuri. Kwa moja kwa moja haikuwa ni penati. Yeah, of course huo ndio uhalisia. Haikuwa penati ile ya Yusuf Kagoma. Mwanana ni mpongeze mwamuzi, nimpe credit kwa sababu matukio kama yale mara nyingi huwa ni ngumu kuweza kuyaamua. Licha ya kwamba imekuwa pia ni ngumu pia kutoa penati kwa upande wa hizi timu kubwa, iwe Simba iwe Yanga, imekuwa pia ni ngumu kutoa penati. Sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nafikiri walijitahidi sana. Kwa hiyo waliendelea kuwauliza maswali magumu sana Singida Nandi Black Stars, Simba Sports Club, haswa kwenye transition na counter attack, lakini hawakuwa clinical enough, hawakuwa wanamalizia mashambulizi yao vizuri. Lakini pili, Simba walikuwa imara zaidi kwenye kuzuia hizo transitions na kuweza kuanzisha mashambulizi kwenye eneo lao. Baadaye kabisa mwalimu alipofanya sabu ya bwana mdogo Baraka Mwangosi, akafanya sabu pia ya mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, Simba wakaanza sasa kupush mashambulizi, akamtoa Enos Loemba kuja kumleta kwenye eneo la kiungo, kuja kucheza kwenye eneo la namba 10. Angalau sasa ndo timu ikaanza kuflow. Kwa sababu Baraka Mwangosi ni mrefu, ana uwezo wa kugongana na wale mabeki, ana hizo instincts za ushambuliaji, lakini bado ukiangalia kwenye eneo la quality, ana hiyo quality ya kusema kwamba anaweza akaisaidia Simba kuweza kupata magoli muhimu, sijui umeelewa vizuri. Kwa kifupi mchezo ulikuwa umebalance maeneo yote. Mchezo haukuwa mbaya sana wala haukuwa mzuri sana. Simba walicheza kwa kiasi chake na waliweza kuutawala mpira kwa sababu Singida muda mwingi sana walikuwa wanacheza kwa discipline ya hali ya juu sana, ile kutokuwapa Simba mianya angalau wao waweze kupata sare, kwa sababu ikumbuke mechi ya mwisho wametoka kufungwa na Yanga, wanaenda tena wanafungwa na Simba, ilikuwa obvious ni ngumu kuweza kuruhusu tena kufungwa. Na kama tunavyojua always mechi ya Singida na Simba ni ngumu always. Wakaja wakaruhusu goli kipindi cha pili mwishoni, pasi mujara, pasi murwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Chama. Nilipenda ile move aloifanya Elie Mpanzu Kibisawala, move nzuri sana, pasi nzuri, namna ambavyo alivyochagua namna ya kupiga ule mpira na kufunga goli, wakaja wakaiua mechi Simba. So Simba wali deserve leo hii kushinda, lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars, kwa jasho walilolimwaga pia walistahili angalau kupata chochote kitu.
Kuna namna nimeona hapa kuna move moja inaonyeshwa hapo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni penalty, kwamba Singida Black Stars wamenyimwa penalty. Kwa upande wako vipi?
Kuna penalti ambayo
Ili tukio na kidogo tu sijui tupeane elimu sijui nini ubona. Ili tukio la penati ya Joseph Gede. Umeona mimi na wewe tunaangalia hapa tunapata faida ya kuliangalia tukio vizuri sana. Sijui bila vizuri.
Yeah, sure.
Ilipigwa shuti akatema Jibril Kasari. Wakati anakwenda kuchukua mpira Joseph Gede, muangalie. Joseph Gede wakati anaenda, umeona wakati anaenda Jibril Kasari anaenda kucheza ule mpira, Joseph Gede alienda akataka kucheza ule mpira, lakini katika kucheza mpira shida moja inakuja mimi kwangu mimi kwenye ile tukio. Uelewa vizuri, nashindwa kuamua. Kila mtu ana maoni yake. Ukiangalia hii video Joseph Gede anaruka, unaona?
Yeah, huyu anaenda.
Yaani alionyesha kuruka kabla ya kuguswa. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Alionyeshwa Yani alionyesha kuruka kabla ya kufanya nini?
kuruka.
Ya kuguswa.
Okay.
Sijui vizuri. Kwa hiyo mipira na mikono ilipomfikia na yeye kugusa ule mpira, tayari alikuwa anaonyesha nia ya kufanya nini, ya kuruka. Mwamuzi moja kwa moja kwa akili yake akaona huyu anataka kufanya nini? Kuniadaa, kwa sababu tayari kweli mpira ulikuwa ushamtoka Jibrila Kasari. Sio vizuri. Ambaye alikuwa sehemu sahihi ya kuona ili tukio alikuwa ni mwamuzi wa pembeni. Sio vizuri. Mwamuzi wa pembeni alikuwa anatakiwa alione ili tukio. Lakini mimi na wasiwasi kitendo cha Joseph Gede kuruka hivi, kitendo cha kuruka hivi kilimfanya mwamuzi aamini kwamba anamwadaa. So kwangu mimi kulikuwa kuna mazingira mawili. Mwamuzi angetoa penati, narudia tena. Na watu waelewe, kuna kitu watu ni ngumu sana kuelewa. Mwamuzi angetoa penati kwa tukio kama hili, moja kwa moja nisingemlaumu.
Usingemlaumu.
Kwa sababu huyu kwanza alimgusa. Sio vizuri. Lakini sio kila mguso ni penati. Ukienda kusoma sheria ya nandi ya penalty kuhusiana na golikipa kumgusa mchezaji. Sio vizuri, kuna sehemu pameandikwa exception wewe. Kuna sehemu pameandikwa exception. Pale kwenye ile sehemu ambapo imeandikwa exception, ukienda vizuri ukiangalia wanakwambia kabisa sio kila mguso mwamuzi anaweza akaamua kwamba ni foul. Kuna muda anaweza akaiacha ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo sio kila mguso unaweza ukaamua nini ni penalty. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi of course alimgusa. Wala kuna shida, lakini haikuwa excessive force ya kwamba yani nimekupush wewe udondoke, lengo na madhumuni ni kuchezea foul. Sio vizuri. Lengo lilikuwa nenda kuchukua mpira lakini akamgusa. Sio vizuri. Lakini pili, Joseph Gede alienda pia naye kumuibia mwamuzi. Mwamuzi akaona kama vile ameniibia. Kwa hiyo mwamuzi angetoa penalty, binafsi kwangu mimi nisingemlaumu. Pia ili tukio kwa sababu hajatoa penalty pia siwezi kumlaumu kwa sababu ya mazingira ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Yaani unabeba ile wanasema dhana ya mwamuzi. Ndio maana unakuta kwenye matukio kama haya kwenye VAR sometimes refa anataka ajiridhishe. Kuna muda atoe penalty alafu anakuambia subiri. Subiri kwanza nifanye nini? Nijiridhishe. Akishajiridhisha au kule kwenye VAR ukimwambia bwana basi tunaona kama kuna contact. Hebu kajiridhishe na wewe. Anaenda kujiridhisha akiona kama kuna contact na akiona kama kuna foul alicheza Jibril Kasari, anaamua moja kwa moja nini? Ni penalty. Au kama akiona hapa Joseph Gede alimuibia, alicheki advantage, anaacha kutoa nini? Anaacha kutoa penalty. Kwa kwangu mimi issue ilikuwa ni 50-50. Mwamuzi angetoa penalty, kwangu mimi nisingemlaumu. Na hata hapa hajatoa penalty, kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu unajua mazingira ambayo wanapitia waamuzi. Kwa sababu end of the day, kwa sababu nimeona watu wengi wanamhukumu nchi hii hatuna waamuzi. Unajua hakuna kitu kibaya. Sijui ni mpira wetu, kuna shida kubwa sana kwenye mpira wetu hivi sasa ambayo imegawanya sana mitazamo, ambayo kiuhalisia ni ngumu sana kuweza kuiweka sawa ili watu waweze kuelewa. Hususan Simba na Yanga wamegawanya sana mitazamo ya watu.
Na hapo hapo KABWE, nimeona Ali Shabani Kamwe ameandika hapa na kusema kwamba kumbe malalamiko yote yale walikuwa wanajiandaa kufanya dhuluma, basi sawa. Na hata wasipofungiwa hao watu fresh, tumeshazoea, mapambano yaendelee.
Umeona sasa? Umeona eh? Kumekuwa kuna shida kubwa sana kati ya Simba na Yanga. Yaani watu hawahukumu tukio Kulingana na nadharia ya mchezo. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kuna tukio liko obvious na kuna tukio ni tight ambalo unaweza ukampa mwamuzi benefit of doubt. Hichi ni kitu kwenye mpira wetu hakuna linapokuja swala la Simba na Yanga. Na ndio maana mimi nilisema Hamdan Saidi kutoka Mtwara kwenye mechi ya Yanga na Simba alihukumiwa kimakosa tukio la Prince Dube. Kwa sababu mimi nimejikita zaidi kuwafuatilia waamuzi, najaribu kusoma sheria, najaribu kufuatilia waamuzi wakubwa wakubwa. Mimi waamuzi ambao nawaangalia, namwangalia Clement Turpin kutoka Ufaransa, namwangalia Michael Oliver, namwangalia Anthony Taylor, namwangalia yule Simon Maniaki kutoka Poland. Ni waamuzi ambao nawaangalia na naangalia VAR wanavyofanya maamuzi, the way ambavyo wanakuwa wanafanya mijadala yao katika kuchallengeana matukio yanapotokea. Ile inakujenga, inakufundisha kwamba sio kila tukio unaweza tu kumhukumu mwamuzi moja kwa moja. Shida kwenye mpira wetu kwa sababu ya Simba na Yanga. Kwa mfano leo nikisema kwamba Simba hili tukio lilikuwa ni 50-50. Si umeona nimesema hili tukio lilikuwa ni 50-50. Ikitokea na ndi mechi ya Yanga imetokea labda penalti, ukisema ni penalti wanakuambia wewe utupendi. Wewe utupendi, wewe unaipenda Simba kuliko. Ilitokea mechi ya Yanga na Simba, Kasimu Mpanga kutokana na status yake, ana beji ya FIFA, mwamuzi mkubwa, engo alopewa ile ya kamera, ukiangalia ile engo ya kamera kwa namna ambavyo ilivyo, ilikuwa ni ngumu kumpa benefit of doubt kwa sababu tukio alikuwa analiona moja kwa moja. Sijui unanielewa vizuri. Amefungiwa miezi 6 kulingana na lile tukio ambalo lililotokea. Ukija kwa Hamdan Saidi, kutokana na engo tuliopewa sisi na engo ambayo walienda kuhukumu kamati na kumfungia, ilikuwa ni ngumu kuweza kumhukumu Hamdan Saidi. Lakini kwa sababu ni Simba na Yanga, kutaka kubalance hayo matukio, unakuta waamuzi wanahukumiwa kwa sababu hizo. Huyu Ally Kamwe sikaandika hivyo, Ahmed Ally kesho naye atakuja na andiko lake. Sio vizuri, atakuja mwingine sijui na andiko lake. Wachambuzi, kuna baadhi ya wachambuzi watakuja na maandiko yao. Sijui nani. Mwisho wa siku tunatengeneza pressure kwa kamati pamoja na bodi ya ligi, wanakuta na wenyewe unakuta wanaingia kwenye huo mtego. Wakiingia kwenye huo mtego unakuta wanaamua vibaya. Matokeo yake sasa wanaoathirika ni waamuzi. Haya, kama kila kosa litakuwa linahukumiwa kwa sababu tu za kipressure, pressure. Achana na kitaalam pressure. Unafikiri tutakuwa tunafungia waamuzi wangapi? Mechi ya Simba na B19 na hesabu mwamuzi line 1 alifanya makosa matano clear. Matano clear. Maamuzi ya offside ambayo hakuwa offside clear, lakini yule mwamuzi mpaka leo ulisikia alipigiwa kelele. Kwa nini? Wakati alifanya makosa naye alitakiwa afungiwe. Kwa sababu elements za Usimba na Uyanga. Lakini pili, kuna tukio limetokea hivi sasa la Yanga na Tanzania Prisons, watu wamelipigia kelele. Sio vizuri. Mchezo kuhamishwa kutoka Mbeya, Tabora mpaka Dodoma. Inaonekana kama Yanga wamebebwa, sio kama Yanga wamebebwa. Yaani kuna mazingira fulani wametengenezewa Yanga. Kwa hiyo ili kubalance mzani na nini, ikitokea tukio lolote basi na hao inabidi washutumiwe. Sio vizuri. Hayo ni mazingira ambayo kwangu mimi huwa milele huwa siyakubali. Mwamuzi akikosea, kama amekosea mimi nitasema hapa amekosea. Sio vizuri? Lakini kama kuna mazingira ya benefit of doubt, naweza nikampa doubt ya kwamba hapana, hapa mbona kuna hili. Kibinadamu unavaa uhusika wake. Sio vizuri, unavaa uhusika wake na kuna hapa, hata kama ningekuwa mimi nisingetoa penalti. Hata kama ningekuwa mimi ningetoa penalti. Ama ningejiridhisha kwanza. Unavaa ule uhusika wake ndio unakuja unafanya nini? Unaamua. Sasa watu wengi wanataka na ndio tunakosea hata waamuzi na hata wachambuzi wabukuzi na wenyewe huwa wanaingia kwenye huo mtego kwa sababu ya kuwaridhisha mashabiki, kwa sababu ya kuwaridhisha tu watu, ili mradi kitu ambacho kwangu mimi siwezi kukubaliana nacho. Hakuna mwamuzi wa leo kama atafungiwa, atafungiwa ni kwa sababu ya pressure ya baadhi ya wachambuzi kutoka nje kuwalaumu sana waamuzi, na pia issue ambayo inaendelea hivi sasa ya Yanga Na Tanzania Prisons ya pressure imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu ukweli ni kwamba bodi ya ligi walichokifanya hawakufanya sahihi na hawajawatendea haki Tanzania Prisons.
Sawa, tuendelee hapa. Wanasema Mpanzu is back, amerejea kivingine mara baada ya kusema kwamba watu walisema ana mapenzi na Young Africans, wao wanakuambia sasa Mpanzu yule anamjua, he is back.
Ndio hiyo kasumba ambayo nakwambia kila siku kuhusiana na Watanzania. Zitoka story ya kwamba sijui ana mapenzi na Young Africans na nini, ndio hizo kasumba, yani kutengenezeana speculations ambazo kiuhalisia zinaweza zikakutengenezea wewe ubaya. Hiyo ni mbaya sana. Mimi binafsi huwa sikubaliani nayo, lakini mimi nachokiamini Mpanzu anapitia wakati mgumu sana kwenye fomu yake. Yaani fomu yake bado haijawa nzuri, huo ndio ukweli. Haijawa nzuri. Fomu yake imekutana na vikwazo vingi hapa katikati. Kwa hiyo leo kitendo cha kufunga goli inaweza ikaendelea sasa kumjenga zaidi kisaikolojia, lakini vile vile kumjengea confidence. Kuna kitu leo nimekiona positive sana kwake. Wakati naangalia mpira nilikuwa naangalia nje wakati wanafanya warm up, anakimbia, nikaona anajaribu kushirikiana na wachezaji wenzake, anajaribu kuwahamasisha, wapush wapush, unajua karidhika, kaona kabisa kwamba kakubali kwamba kiwango changu sasa hivi kimefanya nini, kimeshuka. Anayeanza mbele yangu ni Anicet Oura, yuko katika kiwango kizuri. Anayeanza mbele yangu yupo Libasse Gueye, yupo katika kiwango kizuri. Hem, ngoja nitulize akili yangu, ni focus, nicheze mpira, nirudi ili kocha aniamini tena. Ukishamwona mchezaji amefikia hatua hiyo, basi huyo mchezaji amemachua. Kwa hiyo Mpanzu leo nilivyomuona, nilimuona tofauti kabisa. Nilimuona ni mtu ambaye amekubaliana na ile hali kwa ajili ya kujipanga ili kufanya vizuri zaidi. Na kweli mwalimu kampa nafasi, akaja akafunga goli. Hasa kutaka kujua kwamba Elie Mpanzu anapitia kipindi gani kigumu. Ukiacha lile goli alilofunga dakika za mwisho, kwa sababu ilikuwa lina mzuka wa aina yake, wachezaji wengi waliotoka wakaenda kumkimbilia na kwenda kufanya nini? Kwenda kushangilia naye. Wengine wakawa wanamcomfort, unajua zile wanamcomfort. Alafu baadaye mwishoni mwa mchezo nikaona Enos Luemba ameenda amemkumbatia, ameona, kwa sababu anajua kile ambacho anachofanya nini, anachokipitia. Kwa kwangu mimi nafikiri goli la leo linaweza likamfanya kidogo psychological akae vizuri, arudishe ile confidence aliyokuwa nayo, angalau sasa Elie Mpanzu Kibisawala Simba wamuone yule ambaye walikuwa wanamtarajia zaidi kwa msimu huu kuwa katika kiwango kizuri sana. Goli bwana linakurudishia confidence.
Mwamba wa Lusaka Chota Chama, man of the match. Na ile pass moja amepiga ile kaenda, umeiona ile?
Of course Chama amerudi kivingine. Chama amerudi kivingine na amekuwa playmaker zaidi na ameacha kujifikiria zaidi yeye, anafikiria zaidi timu. Ukiangalia hata anavyocheza, the way ambavyo amekuwa akicheza kuanzia nyuma, the way ambavyo amekuwa akichezesha timu, umeona? Ila kitu pekee ambacho sikioni kwa Chama ni pace ya mchezo. Kuna eneo pia mwalimu Steve Barker kanogewa na Chama, lakini pia kuna eneo Chama inabidi awe anafanyiwa sabu. Yaani kuna muda unaona kabisa kachoka. Yaani kuna muda unaona kabisa timu haitembei, lakini hamfanyii sabu. Sio vizuri eh? Yaani kabisa unaona, yani kuna muda unaona Simba hapa labda inamhitaji kiungo ambaye ana mapafu ya mbwa. Kwa kuna muda lile eneo la Chama nafikiri angeweza kumpa majukumu pia hata Enos Loemba. Lakini hii leo Chama alikuwa anagawa sana upendo, pasi zake zinafika kwa usahihi. Umeona namna ambavyo alikuwa na scan, anafanya scanning ile, anapiga pasi kwa usahihi zinafika. Alikuwa anaangalia wapi anaweza kaupeleka mpira kwa urahisi na ukafika kirahisi. Kwa hiyo ilikuwa ni performance nzuri sana hii leo, lakini kama itoshi, nafikiri kuchukua uchezaji bora wa mechi ni kwa sababu pia ya assist alotoa. Bonge moja la pasi ambalo lilienda kuamua mchezo kabisa. Kiuhalisia kwa assist kama ile unakubali ya kwamba yeye ndo aliamua ule mchezo. Mechi ilikuwa iko tight sana. Mechi ilikuwa ngumu na ulikuwa huoni Simba anaweza kupata goli wapi. Lakini pia ulikuwa huoni Singida Black Stars wanaenda kupata goli wapi kwa dakika zile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa shakata tamaa, mechi imeisha sare, alafu Mwamba Lusaka anatokea, anapiga bonge moja la pasi ili Mpanzu Kibisawala anatulia kwenye boksi, anamwangalia Metacha Mnata, anaweka kambani, game imeisha.
Unaona baadhi ya watu wanasema macho yake yanaona zaidi ya X-ray kwa ile pasi.
Of course Chama always kwenye kupiga pasi, brain yake, utulivu, bro yuko smart sana na Ni mchezaji wa kipekee always. Chama ni mmoja kati ya wachezaji bora waliowahi kutokea kwenye ligi yetu ya Tanzania. Hiyo ni fact, sio opinion. Sasa hicho ni kitu ambacho sio cha kusadikika.
Sawa sawa.
Simula vizuri. Hicho ni kitu cha ukweli kabisa kwamba Chama ni bora sana kwenye maeneo hayo. Sana sana. Kwa hiyo hata ile pasi aloipiga, mimi binafsi siwezi kushangaa kwa sababu ni mambo ambayo alikuwa anafanya huko nyuma mara kwa mara, labda kwa sababu ya umri hivi sasa haendani na kasi ya mchezo, kuna muda anatamani kufanya baadhi ya vitu vinakataa. Sio ukitaka kuruka agana na nyonga.
Tumalize na hile sasa. Kuna tofauti ya Singida Black Stars ambayo imecheza leo dhidi ya Mnyama na ile ambayo imecheza na Young Africans.
Singida Black Stars na Young Africans ni aina ya mechi ambayo huwa ninaiangalia tu kama mbukuzi ambaye nafuatilia masuala ya michezo, nione baadhi ya vitu niokote okote basi, lakini mara nyingi inakuwaga ni mechi ya kawaida mno, mechi ambayo haina mvuto, mechi ambayo unaona ni ya upande mmoja zaidi. Na pengine sio kwa sababu ya ubora tu wa Young Africans, kwa sababu nje ya hapo Young Africans ni bora kuliko Singida. Hiyo ni fact. Sio vizuri nje ya hapo. Lakini ule ushindani ambao unauona kwenye mechi ya Simba, unauona Singida wakiutoa kwenye mechi ya Simba, huwezi kuuona kwa Young Africans na kutegemea kwamba upate mechi nzuri sana. Lakini huo ushindani unauona kwenye mechi ya Simba na unapata mechi bora zaidi. Kwa hiyo unakuta mechi ya Simba na Singida Black Stars ni mechi bora na nzuri zaidi kuitazama kuliko mechi ya Singida na Young Africans, kwa sababu haina mvuto. Yani haina mvuto, huoni huo ushindani na raha ya mpira wa miguu. Kaka, sisi ambao hatupati hela, hatupati chochote kwenye mpira wa miguu, raha yetu ni kuona burudani ile bato pale uwanjani, watu wakishindana na nini. Kwa hiyo mwenye ubavu, mwenye uwezo anaokota matokeo ya alama tatu, maisha mengine yanaendelea. Watu wa Yanga wanafurahi, watu wa Singida wanafurahi, na watu ambao wanaisupport Singida wanafurahi. Ndio raha yetu. Lakini kwa mechi ya Singida na Yanga, kaka, mimi mara ya mwisho kushuhudia mechi ya ushindani zaidi ilikuwa ni Zanzibar. Tangia ile mechi ya Zanzibar goli 1-0.
Ile Patrick Aussems.
Ile mpaka Patrick Aussems ikamfukuzisha kazi. Tangia ile mechi imepita, haijawahi kutokea mechi ambayo unaweza kukaa ukaiangalia mechi ya Yanga na Singida ukasema hapa nimeenjoy. Hakuna, ila always mechi ya Simba na Singida. Nafikiri ukiitoa dabi ya Young Africans na Simba, dabi labda ya Simba na Azam, inayofuata ni dabi ya, sio dabi, ni mchezo kati ya Simba na Singida. Always huo unatupa mechi bora sana. Ushindani wao unatupa mechi bora sana. Na mimi nafikiri kwa mashabiki wa Simba ni washauri, hawapaswi kuichukulia negative issue ya Singida kwa challenge au kuwaletea ushindani. Ili wawe bora, timu yao iwe bora, Simba Sports Club iwe bora, ni lazima wapate ushindani ambao wanaupata kutoka kwa Singida, ndio wanaimarika yani. Sibula vizuri. Kwa mimi niko positive zaidi. Watu ambao labda wanawaahidi hela Singida, ili mradi tu wasiwaumize wachezaji.
Milioni 100 pia.
Si ndio? Ni watu ambao wanawaahidi hela Singida, watu ambao wanataka labda Singida watoe ushindani zaidi kwenye mechi ya Simba, waendelee kuwapa huo ushindani, kwa sababu hiyo haiwi faida tu kwa Simba, haiwi faida tu kwa nani, kwa Singida, inakuwa faida pia kwa Simba kwa sababu inawaimarisha vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa positive zaidi na ushindani ambao wanatoa Singida, kwa sababu unawafaidisha wao kuimarika zaidi, na ndio maana wanapokutana pia na mechi ngumu, sibula vizuri, inakuwa ni rahisi hata wao kucheza vizuri kwa sababu inakuwa imewaimarisha. Kwa mfano mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya Dodoma Jiji na Simba kuelekea mechi ya dabi ya Yanga, mechi ilikuwa tough sana kama unakumbuka. Kuelekea mechi ya Young Africans, Simba walionekana kuwa imara na bora zaidi kwenye ule mchezo dhidi ya Young Africans kwa sababu walitoka kucheza mechi ngumu. Lakini wametoka kucheza mechi ya Young Africans, mechi ngumu, kuelekea mechi ya Singida Black Stars, Simba wameonekana kuwa imara na bora zaidi. Na mwalimu Steve Barker kama umeangalia ndo amepata kikosi chake cha kwanza. Yaani ukiangalia kikosi cha Simba hakijabadilika tangia mechi ya Dodoma Jiji kuja mechi ya Prisons, Dodoma Jiji kuja mechi ya Yanga mpaka mechi ya Singida. Mabadiliko ni machache sana. Kikosi ni kile kile. Kwa hiyo ina faida. Kwangu mimi nafikiri mashabiki wa Simba hawapaswi kuichukulia negative. Ila kwa watu ambao wao hawataki ushindani, wanataka washinde mechi kirahisi rahisi, Kwangu mimi nafikiri kwao ni mbaya zaidi kwa sababu haiwaimarishi. Matokeo yake inawatengeneza kuwa goigoi, yakija mashindano magumu kirahisi kabisa wanapoteza.
Shukrani sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.